Shukuru kunipa hii nafasi pia mimi niongee machache. Mimi kwa majina naitwa Fasa Khaoya, natoka Kimilili, Bungoma County. Na mimi mwenyewe ni mkaaji wa huko Tongaren. Mimi ni mtoto wa Israel Khaoya. Israel Khaoya, Elijah na Joas Wekuke. Hawa watu ndio walipigania uhuru katika nchi yetu ya Kenya, na ilikuwa 1948 ile Msambwa ilishika chini kabisa, lakini huko nyuma walikuwa wanafanya hiyo kazi yao vile Mungu aliwatuma, lakini beberu naye hakutaka wasikizwe. Sasa in 1948 hao waso walifungwa. Mzee Elijah akaenda Mandera, Mzee Israel Khaoya, Joas Olumoli na Wekuke wakaenda Lamu, mahali panaitwa Fasa Island. Sasa vile mzee alitoka huko in 1961, mimi nikazaliwa 1964, ndio nikaitwa Fasa 14 years, na Mau Mau ilikuwa 7 years 1952, what about 48? Na hao watu wa Mau Mau wakaendelea kupata, wakakuwa compensated, na sisi familia ya hao wazee mpaka saa haijawahi. Wakati wa Kenyatta hao walipata, kusema kweli, Mau Mau wakakuja Moi, Kibaki, Uhuru, hata saa hii president wetu Ruto wangali wanapata hizo pesa, lakini sisi kama familia ya wazee wa dini ya Misambwa hakuna kitu chochote ambao tumepata kwa serikali. Sasa mimi namshukuru, nasema asante, Mungu amupe nguvu, na vile mmeanza hii foundation pia nasi kuje faidike. Maana hata mimi sitaongea mengi, mama ameongea hapa challenges ambao huwa wanapitia, hata wazee waliwanyang'anya mashamba watoto wetu wa kusoma, wengine walisoma lakini shida, walikuwa wanawainda kama swara. Sasa wakuwa na wakati kukaa na wake wao nini, sisi tuka miss parents, yani tukakosa wazazi wa mama, hiyo love ya bwana na bibi kwa boma ikakosekana. Sasa mimi nashukuru tu mtusaidie hapo tuone vile hizi familia zitakuwa compensated. Thank you.